Inawezekana upo kwenye ajira, au umekuwa mtumiaji wa vitu vya watu wengine, au umekuwa mtumiaji wa maudhui ya wengine mitandaoni pamoja na maeneo mengine mbalimbali. Ifanye video hii kama uamsho wako wa kuacha kutumia vya wengine na kuanzisha vya kwako. Hata kama upo kwenye ajira au bado wewe ni mwanafunzi au unajihisi umebanwa sana na huwezi kuanzisha kitu chako binafsi au chanzo kingine cha mapato, nataka nikuambie tu kwamba una uwezo wa kuanzisha cha kwako, na katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanya hivyo. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha hatua 5 za kuacha kuwa mtumiaji na kuanzisha cha kwako. Ni muda sasa wa kuacha kujitetea na kuyafanyia kazi yote utakayojifunza kwenye video hii. Namba 1. Amua ni kitu gani cha kuanzisha. Hatua ya kwanza ni kuamua ni kitu gani unataka kukianzisha. Na kama hujui ni kitu gani ukianzishe, angalia ni vitu gani unavitumia sana sana, vitu unavyovinunua sana, vitu unavyovipenda sana, vitu unavyovifuatilia sana mtandaoni, aina ya vitabu unavyovisoma na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano, kama unapenda sana kula keki za sherehe, unaweza ukaanza kujifunza kutengeneza keki. Au kama umekuwa mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii, unaweza ukaanza kuandaa maudhui yako binafsi na ukayaweka mitandaoni vile vile. Unachopaswa kufanya ni kuangalia ni vitu gani unavipenda na angalia ni kitu gani unaweza kukianzisha. Namba 2. Anza utekelezaji. Hatua ya pili ni kuanza utekelezaji wa kukifanyia kazi ulichoamua kukianzisha. Huhitaji kuacha kazi ulionayo sasa. Tumia muda wako wa ziada. Tuseme umeamua kuwa mtengenezaji wa keki za sherehe. Tumia muda wako wa ziada unapotoka kazini au masomoni au kwenye shughuli zako binafsi na anza kujifunza kutengeneza keki. Na ukisha kuwa vizuri, utakuwa umepata chanzo cha ziada cha mapato. Inaweza kuwa ni chochote kile. Tumia muda wako wa ziada vizuri kuhakikisha unakifanyia kazi. Na hakikisha hupotezi siku bila kufanya chochote. Namba 3. Tangaza kazi zako. Hatua ya tatu ni kuchukua hatua ya kutangaza kazi zako bila kuogopa chochote. Ni kweli una bidhaa nzuri sana au una huduma nzuri sana, ila usipotutangazia sisi hatuwezi kununua kwa sababu hatufahamu unachokifanya. Moja ya sifa kuu ya matajiri na watu waliofanikiwa ni kwamba wao hawaogopi kutangaza bidhaa zao au huduma zao. Inawezekana hata kazi zao hazina ubora kama za kwako, na si kwamba wao wana akili sana kuliko wewe, ila kwa kuwa wao hawaogopi kutangaza kazi zao, wanafanikiwa. Hivyo kuanzia sasa, anza kutangaza kazi zako bila kuogopa chochote. Haijalishi mwitikio utakuwa ni mkubwa au ni mdogo kiasi gani. Tangaza kazi zako bila woga na utafanikiwa. Namba 4. Rekebisha makosa na ongeza ubora zaidi. Hatua ya 4 ni kurekebisha makosa na kuongeza ubora. Baada ya kazi zako kuingia sokoni, ndipo utagundua ni wapi umekosea na ni wapi unahitajika kuongeza ubora. Hivyo kubali kujirekebisha na siku zote fanya juhudi kuongeza ubora zaidi kwenye kazi zako. Kwani usipojiongeza na ukabaki pale pale, mwingine atakupita na atachukua nafasi yako. Hivyo jirekebishe kila unapokosea na fanya bidii kuongeza ubora kwenye kazi zako. Namba 5. Furahia safari. Unapaswa utambue kwamba mafanikio hayaji kwa haraka, yanakuja hatua kwa hatua. Hata ukimwona mtu amefanikiwa, ukamdhania amefanikiwa haraka haraka, hujui ni mara ngapi alishindwa au ni mara ngapi alitaka kukata tamaa hadi akafanikiwa na kufika hapo alipo. Unachopaswa kufanya ni kuendelea kujituma huku ukifurahia safari na kuamini siku yako inakuja na utafanikiwa. Badala ya kutaka mafanikio ya haraka haraka na kujipa msongo wa mawazo, furahia safari na siku yako itafika na utafanikiwa. Unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kila siku unachukua hatua sahihi, na ni swala la muda tu, utafanikiwa na utaishi maisha ya ndoto zako. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.